Nimekula kwako, nimekula kwako, nimekula kwako, nimekula kwako,
Yaliyopita kwenye Imekula Kwako.
nimekula kwako, nimekula kwako.
Hivi huyu itakuwa akaenda wapi? Maana leo ni siku ya tatu haonekani, halafu simu yangu hapokei. Au ndo itakuwa kaondoka mazima? Ukiangalia ndani vyombo vyote havipo, nguo zake hazipo, kaniachia dekio tu. Au ndo kuachwa? Hii itakuwa kali. Hii ishakuwa nuksi tayari, na mtaa huu itabidi nihame tu, maana hii ni aibu mwanaume kuachwa. Inabidi niondoke, ionekane ni kwa mke wangu kasafiri.
Sema ndugu.
Kwa niambie.
Brother, samahani, hivi unaitwa nani brother?
Mimi naitwaga Moshi.
Brother, kuna siku moja uliniambia kwamba uliniambia kauli fulani hivi. Ile mimi sikuelewa vizuri. Hivi brother ulikuwa na maana gani?
Samahani brother, sijakuelewa vizuri. Hivi kauli gani ambayo nilizungumza, hebu nikumbushe?
Brother Moshi, uliongea kauli fulani ya kusema kwamba umekula kwangu. Hivi siku ile ulikuja kwangu?
Mimi siku nyumbani kwako sikuja. Sikuja kabisa. Sema nini brother? Yaani ule ulikuwa ni utani, sawa? Kwa sababu umeniambia kwamba umekuta tumemaliza kula, umeona? Na mimi ikabidi nikujibu vile kama utani. Sawa brother? Kwa kuwa na amani kabisa. Unaelewa vizuri?
Okay, sawa brother. Karibu nyumbani.
Asante, nashukuru. Kwani brother kuna tatizo?
Hapana.
Kuwa na amani.
Haya.
Ah, poa.
Yeye sisi. Oya. Mambo mengine tayari shakaa sawa kabisa, ni kuhusu chai na nini watu shapata. Umeona? Ah, kilichobaki ni huu mzigo, tunausukumaje huu mzigo?
Ndio mwanangu, nimekaa hapa na nimeinama hapa naumiza kichwa. Kuhusu mzigo, tutakiwa tupate hela chap chap.
Oya, hizi mambo hizi hazinaga kuchelewa mzee, nitakiwa au tupate hela hapa, tujue tunaishije hapa mjini. Umeona?
Kukaa na vitu kama hivi hapa. Hii sio msosi.
Sio kesi. Lazima mzigo tuusukume leo leo. Si unajua mwanangu wa upigaji? Sukuma. Lazima tuumize kichwa. Kuna mwanangu mmoja hivi. Huyu tumsake.
Huyo uliwasiliana naye?
No, siwasiliana naye.
Halafu mchizi boti. Hivi kwa nini tusiende tu sehemu ambazo tunapelekaga hizi vitu tunauza, tusikae hapa kupoteza muda mzee. Mshake mmekuta kwa vichochoro na hao mapoti, afu ikaa kipengele mzee.
Nimekuelewa mwanangu nyama.
Inatakiwa tuondoke mzee, hivi vichocho vyenyewe hivi havieleweki hivi vichocho hivi.
Mwanangu tulia. Umeona mambo?
Yes.
Mchezo tumemaliza hapa hapa, mchezo unaisha hapa.
Ah, bazo huyo.
Nawe.
Mambo vipi?
Swali.
Kama kawa. Nikuona huyo unakuja na chocho. Unatoka wapi bazo?
Nilikuwa jobu.
Ah, okay. Kwa jobu bazo. Baza jobu, unapendeza hivi bazo.
Hii kawaida yangu kupendeza, sawa? Sema nini mimi napita sasa.
Kaida yako.
Hapa naelekea zangu na.
Okay. Samahani kidogo baza. Kuna mzigo hapa kama hutojali lakini. Mzigo huu hapa baza bado mpya kabisa huu hapa.
Mtu huyo ana simu.
One unyama bro.
Wanangu, hii yenu au mmepiga maeneo?
Hiyo simu yetu sema nini? Hapa mjini pamekaza.
Okay, sawa. Iko na bei gani sasa hii?
Hiyo bro. Tembo hao wane.
Wanne blaza. Ah.
Asa hapo kwenye tembo hapo sijaelewa maana kumtoa tembo mzee hifadhi kumleta mpaka hapa sio mchezo.
Unapendeza blaza.
Alafu wanne kwa mwili huu kweli, tembo wanne mimi mwili huu kweli.
Ah, kiufupi tu blaza shilingi 40,000, 40,000.
Sema nini? Mmeenda mbali sana. Bro. 40,000 mbali sana. Sema nini? Sio kesi. Tusiende mbali. Nirudi kwenye lugha yenu. Sawa? Mimi na tembo hao wawili. Japo mimi sio Mthailand. Na tembo ngapi?
Wawili.
Wawili. Sawa? 20,000.
Unamsikia blaza?
Bro zingua mwanangu.
Ngoja kwanza basi.
Oh, una tembo wawili wewe. Fanya kitu kimoja. Isiwe noma sana. Aongeze kifaru pale juu itakuwa utamu sana yani.
Nyama, unyama sana. Unyama.
Sema nini? Hii imekuwa ni kama emergency. Sawa, ni kama emergency. Ndio fedha ambayo mimi ninayo. Sawa?
Ah, bro. Tembo wawili. Hivi huu mchuma unauchikije blaza huu? Angalia.
Na ndio maana nikasema hivi, sawa? Sikuwa na wazo la kununua nini? Simu. Sawa? Mmenitia wazo nje, ndio fedha ambayo mimi ninayo. Basi kama itakuwa imeshindikana basi mimi niende, au sio? Mimi
Bro, chekecha chapo sisi tupite hivi, chinje tuchinje chapa.
huo ndio mpango wa namna wapindishaji maswala.
Chekecha tuchinje tupite hivi bro.
Sasa anapokea huyu.
Lete blaza. Lete. Sema nini? Kitu yenyewe iko sawa, iko sawa kabisa.
Basi poa. Eh?
Pamoja basi.
Haina kabaya.
Basi fresh.
Bro, hii buti nikitaka kuipata bei gani?
Poa. Hela nyingi sana.
Ah, okay. Sawa.
Afsema nini? Nimeielewa, taifuata.
Eti
Taifuata nimeielewa.
sijakuelewa hapo, unaifanya dukani ama kwangu?
Nimeielewa taifuata.
Aja. Ondoka kapigwa hao jamaa waelewekaji.
Nimekula kwako, nimekula kwako.
Esther, mbona jana tulielewana kwamba tunakutana, mbona sikukuona? Nimekusubiri sikukuona, mbona?
Jana kuna sehemu mama aliniagiza, ndio maana sikupata muda wa kuja.
Ah, kwa sasa umeona sasa mwisho wake tumekosa kazi, ko tunafanyaje sasa? Eh? Lakini ndio hivyo. Jana ilikuwa ni siku muhimu. Tunafanyaje?
Kwa ndo hivyo, tutafanyaje sasa?
Basi tuseme tu imekula kwetu, tuachane nayo.
Da, sasa hapa inatakiwa tupige moyo konde, tuangalie kwingine hapa kazi. Hapo naona
Haina shida. Kwa twende unisindikize nyumbani au unaonaje?
sawa, haina shida, tena nikusindikize tu, wala usijali.
Mambo zenu?
Safi.
Safi, kwema.
Wema.
Joni, we Joni, Joni, hebu simama tuone. We Joni mwanangu, kwa nini wewe ukaagi nyumbani wakati kazi za nyumbani zenyewe umeshaacha kufanya? Nani afanye kazi za nyumbani wakati nakutegemea wewe?
Lakini mama, mbona mimi kazi nafanya? Kazi gani ambayo mimi sijafanya? Mbona nafanya kazi? Alafu mimi siwezi kukaa nyumbani, mimi sio mtoto wa kike. Wanawake ndio wanakaa nyumbani.
Joni, mimi nataka unakaa nyumbani kwa sababu wewe nakutegemea wewe. Kwa saa hizi unashinda mitaani na majina mengine amekubadilisha. Saa hizi wanakuita fisi. Hilo jina umelipendea nini? Au jina hilo ni nzuri kweli unavyoliona?
Sasa kwani mama, mtu kuitwa jina fisi au nini? Si K ya mtu ameamua kuchagua K ya mtu ya jini ikawa hivyo. Kwani shida iko wapi? Mama na wewe.
Unasema kwamba nafanya kazi, mbona hela sioni?
Sikia, mama mshikie.
Ungekuwa unafanya hivi mwanangu, nisingelalamika. Unaona sasa ulichokifanya. Wewe ndio wanaume.
Ila mama, masuala ya kukaa tunachungana chungana kama mimi nishinde nyumbani. Mimi sio mtoto wa kike. Wanawake ndio washinde nyumbani. Mama, mimi niache nifanye mambo yangu nayojua mimi. Basi. Tunakuwa tunalindana eti kukaa nyumbani, mimi siwezi kukaa nyumbani kabisa. Hilo mama, hilo sahau kabisa mimi kukaa nyumbani yani. Mimi sio mtoto wa kike bana, kwa nachunga kukaa nyumbani.
Kama unafanya hivyo wala siwezi nikakasirika. Wewe nenda tu basi.
Ila ndio hivyo nilivyokuambia.
Baza, kama nilivyokuambia, mimi hapa mjini nauza maskrini makubwa, madifriza, sijui friji, masabufa makubwa. Mimi ndo wakala hapa mjini baza, nauza yote hayo na mambo mengine kadhalika, kuhitaji maskrini, masimu, redio. Mimi nakuuzia makabati makubwa, nakuuzia mimi hapa.
We.
Mimi ndo wakala huu mji, wananielewa kabisa, huu mji wananielewa kabisa baza.
Ah, I say, sawa. Mimi nimekuelewa. Sema nini? Mimi nilikuwa nahitaji kama ningepata flat screen.
Ulikuwa unataka flat screen. Yenye ukubwa wa inchi ngapi labda?
Ningepata kama inchi 32. Lakini napendaga sana zile Samsung zile ya kutouch.
Okay.
Nimekwenda na wakati, si unajua?
Kuhusu hilo baza, usiwe na wasiwasi kabisa, wewe weka 100% hivyo hicho kitu umekipata hapa hivi kwa wakala wa mji mzima huu wote huu.
Kweli?
Mimi hapa
Basi sawa.
ukisikia haila watu ambao tuna nadhani unaelewa, sisi wageni kwako.
Okay, sawa. Hivi utanifanyia kwa bei gani sasa?
Kaka wewe tunaanzaje kupanga bei kitu chenyewe hujakiona mzee? Utakuwa uone mzigo kwanza. Umeona, ukishauona ule mzigo ndo tunapanga bei.
Alafu kweli mambo, ni kama jisahau kabisa.
Au labda unataka kunitoa advance, toa hiyo hela maka wahuni tunaishi hapa mjini kwa sababu ya mane hizo hela hizo.
Sema nini? Nitakupa advance siku mzigo nikiuona.
Mnakuwaga wajanja watu nyie.
Eh?
Mnakuwaga wajanja sana.
Amna kawaida tu.
Lakini mimi blaza, watu wananiamini hapa mjini, watu wananiamini. Mimi ndo wakala wa vitu vyote. Umeona?
Salamu.
Salama, mambo vipi dada? Mimi ndo wakala wa hapa mjini, watu wananiamini. We bro, vipi?
Yajayo kwenye Imekula Kwako.
Mbona mwangalia sana yule dada vipi? Naye unamtaka?
Sema nini? Mungu ni fundi na nusu, sawa?
Najua hilo, najua sana.
Kiukweli, hebu cheki jinsi alivyo.
Yule rafiki yangu ana shida ya kuolewa sana, tena sana tu.
Sasa wewe nifanyie mpango. Afu zawadi yako iko, zawadi yako nitakuandalia.
Haina shida wala usijali. Mimi nitakufanyia tu mpango na mtakutana.
Eti?
Na lazima yule utamuoa.
Nimekula kwako, nimekula kwako,